Leo ni siku ya ajabu sana. Ni siku ambao Bwana atajitambulisha tena kwa wengine. Ni siku ya tofauti kabisa. Ukiamini maneno haya yatakuwa ya kwako, kwamba leo ndiyo siku ambayo msiba wangu na baki historia inakuwa. Piga Yesu makofi kama mnanielewa. Tatizo la Wakristo wengi ni kutokuamini. Na hii ndio ilikuwa shida na Yesu na wanafunzi wake. Yesu alipata shida mara kwa mara kwa sababu wanafunzi wake hawakumwamini. Unajua mimi leo ni tofauti na Petro. Petro alimuona Yesu. Bartimayo alimuona Yesu. Na Yakobo alimuona Yesu. Wakati mwingine hawakuamini. Wakiwa naye, wanakula naye, wanamuona uso, hawakuamini vizuri. Mimi naamini sijamuona Yesu. Naamini kwa imani ambayo ni imani ya thamani sana. Yesu anasema hivi, kichwa kijuma kinasema Yesu Kristo mwenyewe hasa. Yesu Kristo mwenyewe hasa. Andika hasa. Yesu Kristo mwenyewe hasa. Wako Makristo wengi hata Kenya wametokea. Lakini yuko Kristo Yesu hasa aliyetoka kwa wafu hasa. Huyo ndiye anasema habari zake. Akitawala maisha yako kabisa, ujue ni shwari kuu. Hakuna kuonewa na chochote. Wala huwezi kuonewa kama Yesu Kristo aliyetoka kwa wafu amefufuka. Kama atatawala maisha yako, huwezi kuonewa na chochote. Mtu mmoja ainunua nyumba. Wakati anunua nyumba, mwenye nyumba akamwambia nakuuzia nyumba yangu. Lakini akamwambia pamoja na kukuuzia nyumba yangu, huu msumari wa kwenye ukuta utabaki kuwa wangu. Sikilize vizuri. Mtu mmoja ainunua nyumba. Mwenye nyumba akamuuzia nyumba, akamwambia sawa, vyumba vyote ni mali yako na kila kilichomo nimekuuzia, lakini huu msumari ni utabaki wa kwangu na kazi nao. Yule mnunuzi akawa mjinga, akasema sawa, kwani msumari una shida gani? Akawacha msumari. Akaingia nyumba, lakini kuna msumari waliyemuuzia. Analala, lakini kuna msumari waliyemuuzia. Yule aliyemuuzia siku moja akaamua kumleta nyama iliyooza. Chukua nyama iliyooza, akaamua kwenda kwenye msumari wake aliyouacha kwenye nyumba yake. Hodi hapa akafika, sema nimekuja kuangalia msumari wangu uliuondoa. Akasema upo. Akasema basi fungulia mlango niingie kwenye chumba. Akafungulia mlango akaingia, akakuta kwenye msumari upo. Msumari ule akatundika ile nyama iliyooza. Akasema huu mzigo usiuondoe hapa, maana msumari ni wa kwangu. Akaondoka. Mwenye nyumba akaanza kusikia harufu, mbona harufu mbaya ndani ya nyumba? Kumbe aliponunua nyumba kuna sehemu aliyemuuzia alibakiza msumari mali yake. Tunapoteswa lazima uangalie umebakiza nini. Kuna mahali gani Yesu hajatawala sawa sawa? Maana akitawala yeye hasa ni shwari kuu.
Kisukari ilitokea wapi wakati Yesu yupo? Mgongo ulitokea wapi wakati Yesu yupo? Sili maharage, sili nyama, natapika. Binti moja alikuwa hali nyama, hali mayai. Na kila nyama anaitwa Diana Kayambo. Akila nyama, akila mayai, ulimi tunakuwa unafika hapa. Unatoka wenyewe huu unakuwa mrefu. Akaniambia mchungaji, mimi siwezi kula mayai. Ni kila mayai tu nyama ina ulimi unatoka unakuwa mrefu. Nikamwambia sasa binti yangu hujaolewa. Bado binti mdogo ndiye kuolewa. Ukioa na mume mwenye mayai anapenda mayai ndio ufanyaje na kweje? Nikamwambia kanunue mayai. Akanunua mayai. Nikamwambia kanga hapo. Akakanga. Nikamwambia kula. Akasema mchungaji ni kila ulimi utakuwa mrefu. Nikamwambia kula. Ha, kula. Akala, lakini kama vile hakuamini sawa sawa. Akaona ulimi hautoki. Dakika moja, dakika mbili. Akasema, kweli, ndivyo ulivyo na umebakiza nini? Paulo aligundua kitu kimoja kati ya mitume ambao mimi nawapenda, halafu walikuwa sio waoga kama sisi leo. Najua kanisa leo ni waoga, ni maaskofu. Maaskofu ni waoga kuliko chochote. Maaskofu tulionao tumewapa na vyeo maaskofu, askofu. Serikali ikisema mbaya nasema ndio askofu. Paulo akasema nimegundua, wapendwa watu wa Rumi, ninyi Mafarisayo, ninyi Mafarisayo, nimegundua mimi injili ni uweza. Paulo Wayahudi hawakumuelewa, Mafarisayo hawakumuelewa Paulo. Akasema nimegundua injili ni uweza. Paulo anasema nimegundua. Paulo akaamua kuhubiri kwa nguvu bila woga. Paulo hakuogopa wachawi kama wewe. Mchungaji aliruka ndege, ndege na safari zake, si maji asafiri. Kwani ndege aliumbwa ache kusafiri? Sikia, akiwepo Yesu kwenye maisha yako, Yesu hasa, ujue ni shwari kuu. Uwe na hakika msiba umepona. Msiba unakaa kwa sababu ufahamu wako haukubali. Na kuna wengine wanaongeza magonjwa kwa sababu ya ufahamu wake. Uweza wa ajabu ni wa Injili, ni uweza wa ajabu. Ngoja nikupe kisa kimoja, nipe mfano. Mtu anapotubu kuna mambo kama 7 yanatokea kwa wakati huu. Ili ujue Injili sio mganga wa kienyeji. Yaani mtu anapotubu tu dhambi zake, mwanadamu mmoja awe mzungu awe Mwafrika, sikia. Mimi natamani kufikia dunia watu waelewe kwamba kuna Yesu bila maji, bila kiko, bila sabuni. Wanaotumia vikombe wananikera sana. Yaani Yesu nimemlinganisha na kikombe na maji na sabuni na matambara hapa. Sikia, mtu anapotubu dhambi kuna mambo kama 7 yanatokea wakati huo huo mmoja. Mtu anaposema Yesu natubu dhambi, wakati huo huo Mungu haoni tena dhambi. Jambo la kwanza, Mungu haoni dhambi ndani ya moyo wa mwanadamu tena. Wakati huo damu ya Yesu imekutakasa, wakati huo huo, wakati huo unafanyika kuwa mwana huo, unafanyika mwana saa hiyo hiyo, unafanyika mwana saa hiyo hiyo. Sio mpaka ufinyangwe tena, hapo hapo unafanyika mwana. Unapotubu hapa unafanyika mwana. Hapo na magonjwa yanaondoka, yanakimbia magonjwa hapo hapo. Uweza ni wa ajabu sana. Kwa wakati mmoja ukiamini. Kisima cha uzima, geukeni tumtafute Mungu kwa uaminifu. Unapokuwepo nyumbani mwa Mungu, usiimbe kama wewe ni staff.
Jaribu kuondoa ustafu fulani hivi, umaarufu fulani hivi. Wewe unampenda Daudi sana. Alipoimba Daudi mpaka mavazi yalidondoka chini. Sasa wengine wanaimba kama staarabu. Sikia, huyu Mungu tunayekuja kwake ni mtakatifu sana. Halafu anapenda sifa sana, anapenda kutukuzwa sana. Mtu mmoja aliimba akasema viumbe vyote vinakutukuza. Akaimba akasema na umbu nao wanakutukuza. Ushakufikia mawazo hayo wewe? Ushakutafakari kwamba hata umbu nao waliumbwa kwa ajili? Ushafikiri hayo? Siku moja nilikuwa naangalia sisimizi wanavyofagia nyumba. Wewe kula samaki afu tupa kama mnofu kadogo chini. Uone sisimizi wanafanya usafi. Wanafanya usafi, wanabeba, wanatupa. Sisimizi hao. Lakini wao hujawahi kuwafikiria sisimizi, wanabeba, wanatupa. Wanabeba, wanatupa. Kama Mungu anaangalia sisimizi, wewe kwa nini Mungu asikuangalia? Yaani Mungu anakuonaje wewe ambao umeumbwa kama alivyo yeye, una macho kama yeye, unafanana naye? Mtu mmoja mke wake aliumwa. Alitia hata wivu na mimi. Alikuwa na mimba ya miezi 14. Akamwambia Yesu, sikiliza. Wewe si mwokozi wangu, sasa sikiliza. Mke wangu akienda Amana, akienda Muhimbili, akienda Kitunda, akienda Temeke, popote atakapoenda, akifanyia operation sio wa kwangu, ni wa kwako. Na kuachia ni wa kwako. So mnazijua kazi zako wewe. Anapasuliwaje? Yule mama akaenda mpaka Muhimbili. Mtakatifu akasema, huyu mama mbona bado muda, lakini mimba miezi 14. Akamwambia muda bado. Akarudi nyumbani. Mke wangu, si nilikwambia hakuna operation? Kufika nyumbani akasema, Mungu, nakukumbusha tena Yesu, mke wangu niliyetoa mahali akawa mke wangu, ubavu wangu, akifanyia operation huyu mama ni wa kwako. Uweza wa Yesu, ukisoma Warumi 1:16, Paulo anasema sionei haya, sioni aibu, sioni hofu, sioni shaka kusema habari za jina la Yesu. Wanaona haya kwa nini? Kuna vitu vinakusumbua, vinasababisha haya usiseme kwa mtu. Yesu ni Mwokozi. Tungelimwamini Yesu vizuri, wapendwa, sisi ni watu ambao tunatisha, mfano wake haupo. Ukitokea kwa wachawi lazima apige sauti wote wote. Wakati nahamia kwenye nyumba yangu pale kulikuwa na mganga wa kienyeji. Nikamwambia Yesu, mimi siwezi kukaa hatua 10 na mganga wa kienyeji, haiwezekani. Chagua mawili, afe au ahame, au auze nyumba niuzie kwa bei ndogo, kama 500,000 tutanunua. Wakasikia mchungaji kama walipoona tunaweka milango siku ile, akahamia Chanika. Yaani nihame mia mia kwenye nyumba alafu na mganga wa kienyeji hapa nyumba ya pili ya tatu. Huyu Yesu anafanya kazi gani? Alikufa kwa sababu ipi? Tatizo, uweza wa Yesu mnachukua kama jambo la kawaida, lakini nguvu ya Yesu siyo nguvu ya kawaida juu ya chochote. Injili ni uweza. Paulo anasema nimegundua hii nguvu ikitenda kazi moyoni inakufanya wewe upya kwa mtu mwingine kabisa. Shida wengi tuingia kanisani tunasikia maneno, nafikiri ni neno tu, kumbe ni roho anasema nawe. Neno la Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Neno ni roho. Roho anapozungumza na wewe hujiachii, kwamba roho nitengeneze, nifanye upya, nifanye kuwa mtu mwingine. Nataka kubakia tu yule yule Mtweve, Musa, Mariamu. Ukibaki yule hata ibada utachelewa, umebaki ni yule yule. Ibadani huna kiu, maana wewe ni yule yule. Mtu aliyebadilishwa kuwa mtu mwingine, we anakimbia ibada, anaacha ugali. Washirika wengi leo hawezi kuacha ugali wala chai, mpaka nywa chai. Chai ni lazima.
Kuna maandiko yanasema lazima unywe chai. Yaani uchelewe ibadani kwa sababu tu lazima kwanza mke wangu niwekee chai. Mimi chai ikichelewa na waachia, alafu sibadiliki wala sipungui. Sasa hivi mama hayupo, kako kahepi na kale kenzake. Ukichelewa kunywa chai mtakula wenyewe, mimi naondoka. Juda inaniambia baba, kuniambia simechelewa, kuleni, nikaondoka zangu. Baba nimeondoka, hey! Si nirudishe nyuma. Sirudishi nyuma na chakula. Maana chakula matokeo yake ni mavi. Matokeo yake ni harufu chafu na nuka. Paulo akasema na utazama uzuri wa Yesu. Hey, ule uzuri ni wa ajabu sana. Na hesabu mambo yote kama mavi. Sikia. Mungu yuko hapa leo kukutendea mambo. Niambia atakuwepo hapa. Yeye yupo. Wala si Musa tendaye, lakini Roho yupo hapa katikati yetu. Anasema mimi Mungu nitakuwepo katikati yenu kupitia Roho Mtakatifu. Yuko hapa. Shida mabinti hata wanaotaka kuolewa hawaamini. Hawaamini vizuri. Hamwamini. Sema nataka kuolewa tu mchungaji. Niombee tu. Nikuombee unaamini kwamba Yohana atatoka Kenya, atatoka Bukoba. Nimeona binti mmoja alichelewa kuolewa. Nikamwambia mwanangu hujafunga? Akasema nimefunga. Nikamwambia hapana. Alipofunga nikamwambia siku 5 nafunga. Hey. Nikamwambia usitaje majina yako, taja wenzako wasioolewa bado. Wewe ukiambiwa mchungaji nakonda bure, utakaa hivyo hivyo. Hafuta nionea mchungaji, mchungaji uniombee niolewe, uolewe wewe. Mimi nishaoa siowi, wewe ndio unataka kuolewa. Sasa lazima uamini. Akafunga siku ya kwanza. Siku ya pili akasikia njaa. Kusikia njaa akamwambia Shemasi, Shemasi kaniletea chakula. Shemasi akaja mbio, mchungaji Shemasi mtoto wake anataka kuomba. Anataka uji. Niambia, akamwambia leta simu yake. Alikosea, alienda kwenye chumba cha maombi na simu, mwambie akupe simu, leta hapa. Alipoambiwa leta simu akasema, hey, mchungaji anajua. Hey, chajua. Akasema basi. Yule dada alipoendelea kumlilia Mungu na kwambia akalia akalia, siku ya Jumamosi nikamwandalia chakula kala. Mwenye nyumba akaniambia, mchungaji, huyu binti sijawahi sikia binti anaomba kanisani au kwenye nyumba ya mtu kama huyu binti, amenena kwa lugha masaa 7 leo. Nikamwambia mchumba wake atafika asubuhi kesho kanisani tutamuona. Asubuhi tukaenda kanisani kama hivi leo. Fika kanisani, cheki cheki, Penina yuko wapi? Cheki cheki, akaja. Amekaa kanisani kidogo, tukapata ujumbe, mchungaji, kuna kijana ametoka Tanga anasema mchumba wake anaitwa fulani bin fulani, hapa kwetu Mazizini hayupo. Vipi hapo kwako? Nikamwambia la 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 la. Ameletwa na machozi kwa sababu aliamini Mungu anafanya. Mtu mwingine alitangaza uchumba, aliandaa kadi. Duniani kuna vichaa wa imani, sio wewe unakaa tu hapa na kufundisha uelewe. Kuna vichaa wa imani. Binti moja anaandaa kadi, mchumba hana, kaandaa na kadi na tarehe ya send off, hamna mchumba hamna. Mwambia mchungaji, tarehe yangu ya send off ni hii hapa, mimi naolewa. Mwambia amen, inakuwa. Wazazi wakaja, mchungaji, tunashangaa binti anatangaza tena na send off wakati ana mchunga. Mwambia wewe mchumba anaanza hata kesho atakaja. Tumekaa siku mbili, akaja kijana mmoja, mchungaji, najua nimetoka Mwanza, nataka kuwa kwa haraka sana kwa sababu moja mbili barua yangu ya siku mchungaji, hivi hapa hivi hapa na mahali nimekuja nayo. Ha, siku moja akachumbia, siku ya pili akatoa mahali, send off ikapangwa. Wewe unamwaminije Mungu? Unangoja suruali, suruali unakaa na mwanamke. Nataka yuko hivi. Kuna shoti moja mwenzangu alikuja akasema, nikamwambia binti moja, vipi yule kaka? Akasema, mchungaji, nitatembea naje barabarani yule mfupi? Wewe mfupi, wa kwako ni mrefu.
Mfupi sana huyu, mimi namwangaliaje hivi, namwangalia hivi kweli we. Mume ni kichwa, hata kama ni kafupi hivi bado ni kichwa. Pigia Yesu makofi kama mnaelewa. Uweza wa Mungu ni wa ajabu sana. Paulo akasema nimegundua kuna nguvu ya ziada kuliko uchawi, kuliko uganga. Tuna nguvu kuliko uganga wa aina yoyote duniani. Kauli za waganga wa kienyeji na wachawi wanatambua tuna nguvu. Wiki iliyopita ile walikuja kuja ngambia wajinga, mna adabu, mna akili. Unakuja kumroga Musa, una akili wewe? Uliza kwanza namba yenyewe namba ngapi? Unaroga bila kuuliza namba. Hey! Paulo akasema nimegundua Bwana, uweza, injili ni uweza wa tofauti kabisa duniani. Unapoguswa na uweza, kansa inaondoka. Unajua kuna magonjwa mengine tunakaa nayo kwa sababu sisi tu tunayaruhusu yakae. Nitazame vizuri. Unataka kuolewa? Mwambie Yesu, sijawahi omba, sasa sikia. Mungu, Yesu nisaidie. Yesu najua. Mwambie Yesu ndio nimekuja hivi leo. Si unajua majina yangu, ndio nimekuja leo. Chukua kalamu andika. Unaomba hata kalamu huna. Pointi zile nzito nzito huna. Sio kuona mimi naomba bila kalamu. Siku moja Mungu aliniambia wewe si hata kaka. Nikataja kaka hapa siku tatu. Kaka. Kaka yangu Yesu, kaka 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 kaka. Mimi mdogo wako, mimi mdogo wako. Hey, hey. Roho niambia wewe ni mdogo wake na Yesu. Yeye ni mkubwa kuzaliwa, wewe ni namba 2. Hey. Biblia inasemaje? Yesu mzaliwa wa kwanza, sisi. Hey. Yeye alizaliwa na Bikira Maria, mimi nilizaliwa na neno. Haleluya boshaka. Alizaliwa na Bikira Maria, mimi kwa neno mdogo wake. Kwa mimi ni mdogo wake na Yesu. Ukitambua ni mdogo wake. Unajua kuna hivi kweli, kama huamini maneno haya utateseka mpaka kufa. Wengine mnakokaa kuna waganga wa kienyeji, chukua kibao choma ta ta. Chukua na namba leta hapa. Mganga mchungaji, jirani yangu na kibao chake, lete na namba zake na majina na namba zake. Haleluya. Kanisa tuna mamlaka ambayo serikali za dunia haina. Ila sasa hatuyatumii. Nikushuhudia siku moja. Siku moja nitumia mamlaka nikiwa Ikulu, nikasema timu ya taifa haitakuja kamwe kwa bingwa wa Afrika. Kamwe tu. Wakifika fainali mabao 5 6 wanarudi na hela mahela wameliwa. Ukiweza kawaambie waje wapige magoti hapa. Hawataki wataendelea hivyo hivyo mpaka Yesu anarudi. Mchungaji ya maneno akisikia ni hey, wasikie. Kwani kuna bosi Tanzania kuliko mchungaji? Bosi nani? Mniambie kama kuna bosi Tanzania kuliko mchungaji. Hata waziri sio bosi kuliko mchungaji. Mchungaji anasema na vitu vya rohani havionekani. Unamlinganisha na waziri na mbunge na nani? We usifanye makosa. Mchungaji anaomba watoto wanazaliwa, wewe pia. Na leo kuna mtu mmoja anataka kuzaa mtoto kwa kike. Nafikiri atakaita Rebeka. Andika hilo jina mama. Katoto kwa Rebeka, katoto kake. Kale pale kishu tu to tu. Haleluya. Liamini neno kwamba hili neno ndio uzima, ndio afya, litakutendea mambo makubwa, hata kama uliumwa kiasi gani, hata kama ulionewa, baki historia. Nampenda Yesu anasema, nikija katikati yenu misiba imekoma shwari. Ulionewa huonewi tena. Yesu hasa, sio dini ya EAGT. Ukiwa na dini yoyote, kwa Tanzania kuna dini zingine kubwa zina miaka.
Ya miaka 200, 600, 800. Nilikwenda Sumbawanga, kijiji fulani wanaita Mkomba, kakuta kanisa ilijengwa mwaka 1872, yani 800 hata 900 haijafika. Hey, akasema tunaadhimisha miaka 200 mwaka ujao. Hey, miaka 200, hey, bado wanalewa, bado wanawake wawili, bado ni waganga wa kienyeji. Kanisa miaka 200, umri wa kanisa, umri wa miaka 200, bado wazinzi, bado walevi. Ya nini? Sikia, kanisa tumepewa mamlaka. Kama unasema umeokoka, maanisha uingie kwa Yesu, usibakize mahali ambapo Yesu hawezi kumiliki kwenye maisha yako. Amiliki chochote ulicho nacho kiwe ni mali yake. Sasa wengine wanasema mimi namiliki na makanga yangu, vyote vya kwako. Mwenzako ana upungufu, anasema atajijua mwenyewe. Umetawaliwa na mavazi wewe. Sio, kuna mahali Yesu hajafika. Wengine amekuja wengi, unga utaisha. Vingine Yesu umebakiza mahali. Usibakize mahali. Mwanamke mmoja alikuwa mjanja sana. Pona wengine amekuja chakula mnaka tenga maji pale mezani, akasema tuombe kwa ajili ya chai. Kumbe ni maji. Nafumba macho akasikia mlango ngongongo. Bwana sifiwe mama me. Mungu, nimeambiwa na wageni nimekuletea soda tatu, na wageni walikuwa watatu. Akasema huyu ndiye Roho Mtakatifu. Alisema na dada yule. Akamwaga maji pia akamimina soda. Hajamaliza ukaja ubwabwa. Hawajamaliza ikaja nauli. Kumbe wanamaliza kula, fumbua macho hivi hawapo, kumbe malaika. Walikuwa hapa, walikuwa washaondoka. Ulizani Musa, ulizani ulimdhania Paulo amekuja mwendesha kwako. Mwendesha amekuja kwangu. Ngoja tu angalau samaki. Kumbe sio mwendesha, ni malaika. Ananawa tu kidogo na unageuka hivi, mwendesha hayupo. Malaika. Karibisheni wageni nyumbani kwako. Mpe chakula nyumbani kwako mtu, mpe na mavazi aondoke nayo, mpe vyakula, mpe afanye aende zake. Usibakize mahali kama mtanga alibakiza msumari. Yaani wa nyumba akaacha msumari. Mwenye nyumba akawa mjinga, akaja katundikiwa kinyesi kwenye nyumba yake. Wapi umebakiza? Wapi umebakiza? Mama kisima cha uzima, wapi umebakiza? Baba, wapi umebakiza? Sikia, Yesu yuko hapa. Huwa natamani kila ibada zetu tunapofanya hapa, huwa natamani sikia kuna wagonjwa, magonjwa mabaya mabaya. Halafu tujipe, unajua akija wenye wagonjwa mabaya, tunajipima kama tuna Yesu au la. Unajua ukiomba Yesu akisikia unajua amen, naomba tena kesho. Ni wote hapa mnajua kuna watu wana magonjwa. Karonga kuna watu wanajua wana magonjwa hajawahi kuwaleta hapa. Hata Mtweve. Hivi Yesu tunamuonaje kama hafanyi kazi? Tunashuhudiaje kama hatumuoni? Sekera, tunashuhudiaje kama hatumuoni Yesu? Kama hajazaa unamwacha kijijini kwako nyumbani. Wapendwa, mwanamke asipozaa kwenye ndoa ni msumari zaidi ya inchi 12 maumivu yake. Mimi niliyaonja miaka michache. Wazazi walikuja juu kama ndege Joni, juu sana. Bwana kaniambia hapa sasa, hapo napimwa. Nikamwambia baba, sikia, mimi najua kuna store. Nilimwambia kiko chumba kina watoto mapacha mapacha mpaka watano. Sasa mimi kwa kuwa ni mchungaji, sadaka sio kubwa, naenda kuchagua kamoja kamoja. Mama sifanyi biashara, sifanyi kazi serikalini. Naenda kuchukua kamoja kamoja. Baba kwa heri. Baba alikasirika sana. Dini gani? Nikamwambia wewe baba nenda tu utaona matokeo. Upu akaenda. Nikamwambia Yesu kia na ndevu kama Isaka sasa.
Alafu nimetoa mahali kama Isaka. Nilikuwa na mshanga kama Isaka. Si unaona? Nimekuja sasa, nataka mtoto. Nika siku 7. Siku ya 7 Bwana akasema, nimesikia. Nitakupa mtoto wa kiume na bila shaka ataitwa Joshua. Haleluya, haleluya. Asubuhi yake kwenye ibada akamwambia wazee wa kanisa, tangazo la kwanza kama 1 2 3 4 1. Wazee wa kanisa wako ngapi? 1 2 3 4 5. Wengine wawili hawapo. Nikamwambia tangaza. Soma tangazo, utapata mtoto wa kiume mwezi wa 6. Sasa mchungaji, ili tangazo mbona gumu? Tangaza tu. Mchungaji, ili tangazo gumu. Tangaza. Mchungaji, tangaza. Tangaza. Wakasema hapana. Akapewa Kiungai akasema hapana. Charles akasema hapana. Mama Yona akasema hapana. Msema akasema hapana. Nikamwambia nipeni matangazo yote. Nikaanza. Tangazo la kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikasema tangazo la kwanza leo. Baada ya siku 270, maana yake miezi 9, nitakuwa na mtoto wa kiume na ataitwa Joshua, atazaliwa bila operation. Ili jamaa lile pale likatoka. Tupu. Lilipotoka baba akasema, nikamwambia wewe umenisumbua. Wa pili wa kiume. Maana ananisumbua sumbua. Ili mjue Yesu aliniita na wa pili wa kiume. Wa pili akatoka wa kiume. Kuna lingine akamwambia sasa mchanganyiko wa kike na wa kiume, kwa heri. Kesi kama imeisha hapo. Ili muamini Yesu. Sikia, Bwana yuko hapa ili akutendee. Nguvu ya Yesu iko inagusa chochote mahali popote palipofungwa. Nguvu ya Bwana inafungua chochote kilichofungwa ukiamini. Hata kama umeonewa kiasi gani. Hatuhubiri hadithi. Bora tukalime. Niwaambie siku moja wazee wa kanisa, kama watu hawazai hapa, hawaponi magonjwa, funge milango, twende kutafuta matembele mashamba tukalime. Na faida gani kusema Yesu alafu kanisa na wanawake 10 wazai, hey, alafu na mume wa kwako tena halali, alafu huzai. Alafu Yesu gani? Yesu anakaa kule posta ananyeshewa mvua. Jirani mganga wa kienyeji, mchungaji, nyumba yangu, we, una Yesu gani? Una Yesu Mkenya?